Endelea Mheshimiwa Ighondo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa swali langu namba 55 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Singida Ilongero pamoja na kituo cha afya Msange vimeshapokea jenereta kutoka bohari kuu ya dawa MSD na taratibu za ufungaji zinaendelea. Kituo cha afya Mgori kitapokea mgao wa jenereta katika mwaka wa fedha 2024/25. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2025/26 serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya Singida itatenga bajeti kwa ajili ya ununuzi wa jenereta la kituo cha afya Makuro. Asante.
Mheshimiwa Ighondo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, lakini pia nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, nakiri kwamba tumepokea hizo standby generator hospitali ya wilaya na kituo cha afya Mgori, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, majenereta haya bado hayajaanza kutumika kipindi kirefu sasa kutokana na kukosekana vile vibanda vya kuweza kutumika hizi standby generator. Ni lini sasa serikali itaweza kujenga hivyo vibanda ili hizi generator ziweze kutumika, lakini pia na kule kwenye vituo vya afya vya Mgori na Makuro ambavyo havina. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya wilaya pamoja na vituo vya afya vyote vilivyopo katika jimbo la Singida Kaskazini havina nyumba au vyumba vya kuhifadhia maiti. Ni lini sasa serikali itajenga hizi mochwari ili kuepusha usumbufu unaotokea pindi dharura hizi zinapotokea? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba nitumie nafasi hii kumwelekeza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Singida kwamba Mheshimiwa Rais ameshapeleka fedha, majenereta yamenunuliwa kwa ajili ya hospitali ya wilaya na vituo vya afya. Kazi yake ni kujenga kibanda kwa ajili ya kuweka jenereta ili wananchi waanze kupata huduma. Kwa hivyo, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, namwelekeza ndani ya siku 45, mwezi mmoja na nusu, wahakikishe wamekamilisha ujenzi wa vibanda hivyo na jenereta hizo zifungwe zianze kutoa huduma kwa wananchi. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na majengo ya kuhifadhia maiti, serikali inaendelea kutafuta fedha na kujenga miundombinu hiyo katika vituo vyetu kwa awamu. Lakini pia tunaendelea kusisitiza kwamba mapato ya ndani ya halmashauri yatumike kwa ajili ya kujenga baadhi ya miradi ikiwemo majengo haya muhimu katika jamii zetu ya kuhifadhia maiti. Kwa hiyo halmashauri waanze kufanya tathmini hiyo, lakini kama uwezo hautaruhusu basi ofisi ya Rais TAMISEMI itaunga mkono juhudi ambazo watakuwa wameanza utekelezaji wake. Asante.